Mara nyingi vijana wanapotaka kuelekea katika kutaka kuposa na kuingia katika masala ya ndoa, wanaangalia tu uzuri wa picha ya mapokezi ile, uso ndio anachokiangalia, ndio anahukumu, anaacha kuangalia mambo mbalimbali ambayo kwamba yanamzunguka yule binti. Na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwenye hadithi, iyyakum wa khadraa ad-diman, jiepusheni na kitu kinachoitwa khadraa ad-diman. Masahaba wakamuuliza nini hiyo khadraa ad-diman? Akawaambia almar'atu alhasna, mwanamke ni mzuri, fi mambati su, lakini sehemu ile aliyoota hakuota sehemu iliyokuwa salama. Ni mti mzuri wa mwembe au nini, lakini uko katika balua, katika karo. Hata kama ule mti ni mzuri kiasi gani, lakini yale mazingira yaliyokuwepo wale ule mti sio nzuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na kuchagua wanawake design hiyo, koo zile za kwenda kuangalia, fa innal irqa dassasa, ule mshipa wa kufuata zile tabia unagonga mbali. Sasa usiangalie tu uzuri, angalia na yule mwanamke, yale mazingira ambayo kwamba yamemzunguka, wajomba zake, ammi zake, ni watu wanaweza kuja kukaa wakaifuata ile aya inayosema wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wasulhu khair. Watakaa wafanye sulh, watakuja kukaa, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Utatafuta kiongozi upande wa mwanamke, humjui umtafute nani. Watu wote kule ni watu ambao hawajielewi tabia zao, hawajui hata sulhu umuhimu wake nini. Kama amekushinda au hata wakenda kwenye ule mkutano wa kwenda kusuluhisha ile ndoa, wanakwenda huku wana maamuzi tayari wameazimia kwenye mifuko yao, wameificha kwamba sisi tunakwenda kule kwenda kuivunja tu ile ndoa, sio kwamba ni watu wanakwenda kwenda kuisuluhisha ile ndoa. Na Allah anasema wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahum, wakiwa wale mahakamu wawili au ikiwa yule mke na mume watataka sulhu ipite, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawasuluhisha baina yao. Lakini huko tu watu washaambiana, bwana, kwani tunafanya nini? Ah, sisi tuna hiyo haiwezekani.